Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini kama ilivyo ada, leo ikiwa Jumatatu ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2020. Na leo wanafunzi wameweza kurejea mashuleni kuweza kuendelea na masomo kama kawaida baada ya kupata likizo na kuendelea kujikinga na virusi vya maambukizi ya ugonjwa wa korona ambapo ulipelekea shule na vyuo kufungwa. Rais Magufuli aliweza kutangaza wakati akilifunga Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tarehe 29 mwezi wa 6 wanafunzi waweze kurejea shuleni, na tayari wanafunzi leo wapo madarasani. Jana pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuzindua mradi wa maji Kibamba Kisarawe uliojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 10.6. Sasa tutazame hapa ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoweza kuzindua mradi huu wa maji ambao umegharimu fedha nyingi kiasi cha shilingi bilioni 10.6.
Asante sana. Basi nafikia mwisho na niombe sasa tutangulie tayari kwa kwenda kumpokea Mheshimiwa Rais kwa ajili ya shughuli hii kubwa.
Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa imejiri jana katika uzinduzi wa mradi wa maji wa Kibamba Kisarawe uliojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 10.6. Karibu sana nikujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika JPM amtumbua Dasi mkutanoni, ateua mrithi wake hapo hapo. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Lakini Maalim Seif ataja sababu 5 kugombea mara ya 6, asema hana imani na tume ya uchaguzi Zanzibar, atasimama na kulinda ushindi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Kilichowabeba mawaziri vijana wa Rais Magufuli, imeandika hivi pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Polisi wapiga kambi Gairo kisa walimu kuchomwa mishale. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa 2. Nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika kidato cha 6 waanza mitihani, shule zafunguliwa, Magufuli asema Tanzania mpya sasa inakuja, Dasi atumbuliwa mkutanoni, mpya au kwa papo hapo. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Azindua mradi wa maji Kisarawe, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Maalim Seif bado ausaka uraisi Zanzibar, habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenye limeandika Magufuli amtumbua Dasi, ateua mwingine Kisarawe. Ukurasa wa 2 utapata habari hii kwa undani zaidi. CCM Zanzibar wakataa kumdhamini Jecha, trilioni 3 zimetatua kero ya maji JPM, limeweza kuandika hivi gazeti la Jiji. Nakte yaonya kidato cha 6 kuanza mitihani. Nakte yaonya kidato cha 6 kuanza mitihani. Nagombea urais Zanzibar kwa tiketi ya ACT, amesema Maalim Seif. Gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, imeweza kuandika hivi. Lakini jikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika Seif ajitosa tena urais Zanzibar, atoa sababu 5. Usafirishaji MV New Victoria yaleta furaha matumaini, ukurasa wa 3. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. JPM amtumbua Dasi na kuteua mpya papo hapo, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Ukawa ilivyoongeza ushindi uchaguzi mkuu mwaka 2015, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi, nikikamata gazeti la Majira lenye limeandika Magufuli atumbua Dasi, afanya uteuzi jukwani, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 Katika gazeti hili la Majira. Raza ashtukia mafisadi kujipenyeza uraisi Zanzibar, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini kuna habari nyingine hapa imeandika Mhandisi Masauni amesema changamoto makazi ya askari kuwa historia, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Chadema yapongeza ushindi chama cha upinzani Malawi, ukurasa wa 14 utapata habari hii kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika mitihani kidato cha 6 kuanza leo, ukurasa wa 5 utapata habari kwa undani zaidi. Uzinduzi wa mradi wa maji Kisarawe, miaka 5 ya JPM yaheshimiwa, imeandika hivi pia gazeti la Jamvi la Habari. Jivunie kazi nzuri Magufuli, imeandika hivi katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini kuna habari nyingine hapa imeandika kufungua bandari za maziwa makuu ni kichocheo cha ukuaji uchumi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 12 na kuendelea. Lakini nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika dakika 5 za JPM amng'oa dasi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5. Lakini waliopimiwa ardhi bila kuchukua hati kuanza kulipa kodi, imeandika hivi pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Maalim Seif asaka uraisi mara ya 6, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini gazeti la Uhuru ukweli daima, Dr. Bashiru amesema CCM hakuna vyeo vya bure rejareja, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Magufuli azindua mradi mkubwa wa maji Dar Pwani, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Hakuna kigogo anayehojiwa TIC Brera, imeandika hivi pia gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa 3. Na kunao katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye limeandika the game is over. Ikionyesha pia wachezaji wa Simba wakiwa wanashangilia hapa. Ramani nzima ya ubingwa hii hapa, Manara asepa na kijiji, Maili ashindwa kujizuia, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti ndilo ambalo lilifikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo ya Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo vinaendelea ndani ya Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV _online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Kutufuatilia katika platform hizo ili uweze kupata dondoo mbalimbali za habari ambazo tunakuwa tunakusogezea. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.